Maproducer wa Singeli watatu wako bora wa mwaka.
Ndio. Maproducer wa Singeli watatu bora wa mwaka. Bwana, wa kwanza kabisa Nesco Mtumbadi, wa pili kabisa nampa Diblo, wa tatu nampa producer Gudi.
Producer Gudi. Okay, nimesikia kwanza umemtaja Nesco.
Yeah.
Okay, kitu gani ambacho kinakuvutia kwa hao watatu? Kwa sababu wote umewataja hao ni wako wa mwaka, lakini kuna maproducer pia wa Singeli ambao wanafanya vizuri sana. Kuna nakina Mushizo tunawasikia pia wametoa hit kali sana. Kwa nini umechoose hao watatu? Wana kitu gani tofauti na hao wengine?
Okay, nimeanza kumtaja Nesco kwa sababu ni producer wangu mimi ambaye kafanya ngoma watu sasa hivi imwafikia kitaani, kuzaa sio kuzeeka. Nadhani hata wewe mwenyewe umekutana nao TikTok challenge za kutosha.
Yeah, featuring Manchebe.
Yes, ndio. Kwa kwangu mimi nimeanza kumtanguliza huko kwa sababu kanifanyia ngoma kubwa kwa kipindi hichi. Then nimekuja kwa Diblo kwa sababu Diblo kafanya kazi nyingi zimeiti. Nimekuja kwa Gudi kwa sababu kafanya ngoma kubwa na juzi tu hapa ngoma Diamond. Okay, na za wasanii wengine, producer Gudi hivyo. Na hata Mushizo naye sio producer mbaya, ukisema kwenye list kwenye tano bora ni yupo Mushizo ya.